Imeenda kwenye kasino nambari moja mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.
Yes, it's Thursday ya tarehe 16 mwezi Novemba 2023. Karibu sana ndani ya PMTV, karibu tena ndani ya Sports Gear, sehemu ambayo wajanja wote wanakutana kwa ajili ya yale ya kimichezo, kuyazungumza, kupiga story mbili tatu, yale ya kimichezo ambayo yanaendelea hapa nyumbani nchini Tanzania, lakini vile vile tukiangalia pia ambayo yanaendelea barani Ulaya. Tutaangalia iliyoandikwa kwenye kurasa za magazeti pia hapa nyumbani, Mwanaspoti pamoja na Spoti Extra. Tutatazama ni nini ambacho yanasema kwa siku kama ya leo, lakini kubwa zaidi leo hii tunakuja kuangazia zaidi ile press ambayo ameifanya msemaji wa CAF Ahmed Ally akizungumza kuelekea mchezo wao dhidi ya ASEC Mimosas. Mimi nakuita Justa Julius ambaye kwa siku ya leo nimeketi na Raymond Elias
Malafyale ya Malafyale.
Na Juma Shabani.
Moja fanye hivi.
Malafyale. Haya, hapo dua.
Kwa fresh lakini Alhamdulillah, naendelea vizuri, heri kabisa.
Safi kwema. Kheri. Umesikia msisitizo wa semaji?
Semaji anasemaje? Semaji.
Semaji anasema mashabiki wakajae, lakini inabidi wachezaji wanapoingia uwanjani wafungue vioo kuangalia ule msururu wa watu wanaoingia uwanjani. Inabidi wajifunze kitu.
Kwa kweli.
Yaani semaji kaja na kitu cha tofauti kidogo leo. Yaani alikuwa anaongea, unajua nadhani kuna vitu ambao kavinoti kutoka kwa Haji Manara. Kuna interview ya Manara juzi alikuwa anasema kwamba wasemaji wetu, unajua mtu yani kafungwa afu anapost oh, nimeondoka nyumbani ni mapema kwa hiyo sitokuwepo. Utakiwa kusema hivyo, inabidi uongee, ukaze sauti kama mwanaume, uzungumze kwamba jamani tumefungwa, lakini kilichofuata ni matokeo mengine ambayo tutafanya vizuri zaidi. Kwa hiyo nadhani aliisoma hiyo interview leo kaja kitofauti zaidi. Kasisitiza kwamba mashabiki wenyewe wafanye jukumu lao kama kawaida, lakini wachezaji wanapaswa kuwajibika uwanjani.
Okay, sawa. Sisi lakini tuko sambamba na PMBet ambao promotion ya Royal Sports inaendelea, ambapo unaweza kuendelea kubashiri na unaweza kuendelea kutengeneza mkeka wako kadri ya mechi zote ambazo wewe unaweza unaamini mkeka huu mimi nina umudu. Basi utakapotengeneza tuna mkeka wako ukitik zile points ambazo unazikusanya zinaenda kutambulika zaidi kwenye ile leaderboard ya Royal Sports, ambapo mshindi wa kwanza ambaye atakuwa amejivunia pointi nyingi zaidi basi yeye anaweza kuondoka na pikipiki kwa kila wiki. Lakini kwa watu wengine wote waliobakia, mtu wa pili mpaka wa 100 basi anaweza kuondoka na pesa kutoka kwa PM Bet. Moja kwa moja basi tunaanza kuzungumza yale ambayo tumeshuhudia kwenye ile press kama Ahmed Ally ambavyo umesema alizungumza leo hii. Kikubwa anahitaji mashabiki. Nguvu ya mashabiki ndio inahitajika zaidi. Ambao mashabiki wenyewe leo hii mpaka sasa hivi tunazungumza, mwingine anakuambia hakuna kitu tena sasa hivi, mwingine wa kusema bado tunaweza kupambana na hiyo imani, mwingine aliosema wetu wabaki na timu yao, wabaki, waliohama wamehama, yani kila mtu
Kuna clip ya Ally Kamwe umeiona?
Ipi hiyo?
Kuna mzee mmoja alikuwa anajua akasema wakati nipo nje naenda kwenye kupanda daladala, wakati nageuka kuna mtu kanifanyia hivi, nikajua pengine ananijua, kumbe anakumbusha yale matokeo ambayo yalikuwa yamepita. Na mechi ile mgeni rasmi alikuwa ni Kibu, si ndio?
Mkandaji, sema mkandaji.
Kibu Mkandaji hawakufanikiwa kuweza kupata matokeo. Na mechi hii ambayo itakwenda kuchezeka wiki ijayo, wageni rasmi pia watakuwa ni mashabiki.
Mgeni rasmi ni mashabiki.
Ukisema mgeni na wewe ni mshabiki mmoja.
Sasa ile yani ni mgeni rasmi, kila mtu anaenda kwa nafasi yake ya.
Ni mgeni rasmi kwa ajili ya kwenda kupata matokeo.
Yeah, nafikiri
Hiyo ndo mechi ambayo wameamua kui. Nadhani ina make sense zaidi. Hakuna namna nyingine ambayo unaweza kuwaconvince watu sasa hivi kwamba twendeni uwanjani
Na unajua imekuja kwa sababu gani? Kwa sababu ya ile tuzo ambayo waliopata kutoka kwenye African Football League.
Yaani hata kama bila ile tuzo.
Lakini hata bila ile tuzo Juma.
Yaani hata ile bila tu, just imagine unawaambia uwanjani kwamba mgeni rasmi nani?
Kwa
Chama ambaye huyu hivi karibuni kumekuwa na tetesi za kwamba amehujumu
Amechukua mlungula, amezunguka mlungula.
Utamuita uwanjani kwa nani? Nani aje? Utamuita kwa Manungu ambaye mashabiki hao wanampigia simu kumwambia ajiuzuru.
Nafikiri naelewa kitu ambacho nafikiri naelewa kitu ambacho Ahmed anajaribu kukifanya, kwa sababu ukiangalia club ni kama ipo kwenye distress, ukiachana na kwamba uongozi nini na niachana hivyo vyote, kwa mashabiki pia kumekuwa na sintofahamu.
Nani Mangungu eti Manungu.
Kuna watu ambao kama walivyosema wameslimu ama wamejivua gamba. Kuna watu wengine wamesema mimi nitafuatilia mpira pale timu ambapo itaseto. Kuna watu ambao hawana imani tena na timu. Nafikiri Juma alikuwepo uwanjani kwenye game dhidi ya KMC, unaweza ukaona umati ambao ulikuwepo kuitazama klabu kama ya Simba inacheza jijini Dar es Salaam, lakini watu waliokuwepo ni wachache.
Chache sana.
Lakini hata mechi ilivyoisha uliona walikuwa wanazomea, anaambia wanazomea wachezaji. Kwa hiyo unaweza ukaona ni kwa kiasi gani wachezaji, mashabiki kumradhi, wamekerekwa na matokeo ambayo yamekuwa yakitokea, lakini pia na sintofahamu ambayo imekuwa ikitokea. Kwa hiyo kitu ambacho Ahmed anajaribu kukifanya ni kujaribu kuleta positives kwenye hii wingu jeusi ambalo limekuwa likiitanda na kujaribu kuwa convince mashabiki kwamba twendeni tukafanye kile ambacho tumekuwa tukikifanya bora, ambacho kimefanya AFL waje kutupa tuzo kwamba nyie ndo mashabiki bora, twendeni tukakifanye, tukaisupport team. Yaliyopita yamepita. Na kusema kweli Simba wanahitaji support ya mashabiki wao. Kama mashabiki hawatatokea tena kwenye game hii, I say huwa ni disappoint, itakuwa ni disappointment mara mbili.
Sasa hapa huu ndo mtihani ambao wako nao AHMED ALLY. Yaani hapa hakuna
Yaani akivuka hichi kigingi, yani watu wakajaa.
na
Nafikiri itakuwa ni moja kati ya mafanikio yake bora ambayo amewahi kuyafanya, kwa sababu I say wanatia huruma.
mafanikio ya sana.
Kuna kitu kimoja. Yaani sasa hivi kinachowapa nguvu Simba ni hii tuzo ya mashabiki bora. Na sometime ukikaa unaweza ukakubaliana kwamba liko sawa, sometime ukikaa unaweza ukaona imetumika kama favor. Mimi naweza nikaona kama hii tuzo kuna muda pia unaweza ukahisi kama kuna ile favor, kwa sababu sisi tulikuwa kama ndo taifa la kwanza kuweza kuchezeka hii michuano kwa ufunguzi.
Host wa kwanza.
Kwa hiyo inawezekana ile imetubeba kwa namna moja ama nyingine kuweza kupata hiyo tuzo ya mashabiki bora.
Juma, unaamini kwamba mashabiki wa Simba walikuwa bora kuliko Masandaba?
Siamini katika hilo. Ndio maana nasema kwamba ule uwakilishi wa mara ya kwanza kufanyika katika upande wa taifa letu, tuliibeba ile na tukaipokea na tukalifanya jambo kwa ukubwa zaidi. Nadhani ilienda ikatengeneza hiyo taswira. Lakini hata kuangalia namna gani vipi ya ushabiki, bado tumekuwa na ule ushabiki wa kushangilia kwa vipindi na kwa vipindi. Ukiangalia mechi haikuweza kumalizika kwa matokeo ambayo kila mmoja aliweza zaidi kwenda kufanyaje, kwenda kumfurahisha.
Safari
Mechi imemalizika kwa sare ya 2-2 na kila mmoja alikuwa anaamini kule nchini Misri shughuli tayari imeshafanyaje, imeshaweza kumalizika.
maisha.
Kwa hiyo sikuliona ile vibe kwamba mashabiki wa Simba wakishangilia kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya 90. Ukiangalia mashabiki wa Mamelodi nadhani walikuwa wanajaa kwa wingi kwenye upande wa viwanja vyao, na bahati nzuri ni kwamba Mamelodi wamecheza mechi tatu wakiwa nyumbani, kwa sababu ni mechi sita kwenda mpaka fainali. Kwa hiyo wamecheza zaidi ya mechi tatu wakiwa kwenye upande wa viwanja vyao vya nyumbani.
Mamelodi, mashabiki wa Mamelodi walikuwa wanazidi mashabiki wa Simba.
Inawezekana sio kuzidi, lakini kuna muda sasa kwa sababu kuna kitu kimoja. Kwa mara ya kwanza hii tuzo tumekuja kuipata kwenye ukanda wa Afrika Mashariki, si ndio? Kwenye michuano ya CAF Champions League pia huwa kuna tuzo ya mashabiki bora ambao mara nyingi imekuwa ikigawa kwenye upande wa kanda za Uarabuni. Inaweza ikaenda Misri, ikaenda Algeria au ikaenda sehemu nyingine, kwa sababu jinsi ambavyo wale mashabiki wanavyokuwa na hamasa, jinsi ambavyo wanavyoshangilia timu yao kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya 90. Kwetu bado kumekuwa kuna huo utamaduni kwamba tunashangilia pale tunapoona mchezaji kapigwa tobo au goli limefungwa au kuna kioja chochote ambacho kimetokea uwanjani, mtu kapanda mpira, jukwaa linanyanyuka, watu wanakaanga chipsi, ndio yani hivyo.
Chenga kapanda mpira.
Kwa hiyo ni aina ya mashabiki ambao huwa tunakaa kwa ajili ya kuangalia matukio ambayo yanaendelea wapi katika upande wa viwanjani. Lakini hii ndio pekee ambayo inawapa nguvu Simba leo hii wanasimama na kuona kwamba tunaweza tukafanya jambo jingine. Of course mashabiki kujaa ni jambo jingine na Simba kupata matokeo pia ni mtihani mwingine, kwa sababu bahati mbaya kwamba Simba hawajapata matokeo mazuri kwenye mechi nne tuseme mfululizo, kwa sababu mechi mbili dhidi ya Al Ahly wameenda kupata sare zote, mechi iliyofuata wameenda kwenda kupoteza dhidi ya Yanga, mechi inayofuata wameenda kutoka sare dhidi ya Namungo, na Namungo bado wako mjini hapo ujue.
Jambo sare. Kupata tena sare.
Wakati nakuja nimekutana nao pale Magomeni Mataa.
Ala?
Yaani sare tu bado imewatia kiburi mpaka
Wana enjoy.
kuondoka kwao. Kwa hiyo ukiangalia ni kwamba baada ya pale kipi kilichofanyika, ina maana baadhi ya wachezaji wa Simba hawapo na timu, wengi wao wameenda kwenye majukumu ya timu za taifa zao.
Taifa.
Ina maana wale wanakuja sasa kurejea Nadhani imebaki siku moja au siku mbili kuelekea kwenye mchezo dhidi ya ASEC. Mfano ukiangalia ratiba ya mechi ya Yanga, mechi yao wanaenda kucheza tarehe 24, na maana wachezaji wengi ambao wametoka zaidi ya 13 hawatakuwa sehemu ya program ya timu. Wale wataenda siku moja kabla ya mchezo ndo wataenda kwenda kuungana na timu. Kwa hiyo ukiangalia ni mechi ambazo zimekaa very tricky sana, ni kwamba kuna wachezaji muhimu ambao kwenye kikosi chako hautakuwa nao kwa kipindi cha hizi wiki mbili, alafu unaenda kwenda kucheza kwenye mechi ngumu. Lakini kwa bahati mbaya zaidi kwa upande wa Simba, hii ni mechi ambayo wanaanzia wakiwa nyumbani, kitu ambacho ukimsikiliza Ahmed Ally anakwambia msimu uliopita hawakufanikiwa kuweza kuvuna alama 9 hapa Benjamin Mkapa. Walienda kupambana zaidi kwenye mataifa ya nje. Nadhani waliambulia kama alama 6 kwa sababu mechi ya kwanza walifungwa na Raja Casablanca magoli 3. Mechi ya pili wakaenda wakashinda dhidi ya timu kutoka Uganda ile Vipers, na mechi ya tatu wakaenda wakashinda.
Vipers.
Kwa hiyo walikusanya alama 6. Kwa hiyo ina maana hii mechi baada ya kutoka kwenye haya majanga wanaenda kwenda kukutana na ASEC ambao nayo inaonekana kuwa bora kwenye upande wa huu msimu.
Okay.
Lakini pia amechagiza kwamba lililowakuta wachezaji nao wako tofauti, yani kwamba sio kwamba wenyewe hawana makosa, yani hili ambalo linatokea na kufanya mashabiki wasifike uwanjani au mashabiki wawe na sintofahamu limesababishwa na wachezaji.
Akazungumzia na mabango, akasema yale mabango yaachane tu yawepo.
Kazungumzia na mabango yaacheni yawepo,
Wakipita vile watakapoona wajue kwamba sisi ndo tumesababisha.
si ndio tumesababisha, of which ni kweli.
Tunahitaji kitu gani?
Yani ukiangalia yani timu ilivyocheza siku ile aisee, huwezi kulalamikia uongozi, sijui uongozi umefanyeje. Yani uongozi hawezi kukwambia Kibu, hebu sprint pale kachukue mpira, sijui Saido Ntibazonkiza rudi uje uchezee chini, Chama njoo usaidie defense team ambayo
Chama
Lakini uongozi unaweza kuamua kikosi kwamba Golini kakae Mangula.
inapoteza mpira. Uongozi unaweza, lakini uongozi unaweza ukaamua. Of course ndio hiyo ningekwambia Jusa, sisi Afrika mkubwa hakosei. Kwa sisi tulivyo, yani mkubwa huwa hana makosa, hata yani akifanyeje, yani wewe ndo mdogo ndo unakuwa na makosa. Ukienda kwenye timu wakubwa ni viongozi, wachezaji ndo watoto wadogo, ndo maana anaweza akasema mkubwa hajakosea, lakini wachezaji wanatakiwa wa pull up their socks. Yani yani kuna vitu tunasema isee, sawa yalilalamikiwa mwalimu wa physio, lakini kuna vitu ambavyo kukaba sio kazi ya mwalimu wa physio, kwamba track back sio kazi ya physio, ni wewe mchezaji unapokuwa uwanjani kutafsiri mbinu, of which Simba ina wachezaji ambao unahisi they are capable.
na
Watu kama kina Saido amecheza hadi ligi ya Ufaransa, kina Clatous Chota Chama amecheza ligi hii zaidi ya misimu mitatu katika top top level, ameenda mpaka Uarabuni, of which wanaweza kazitafsiri mbinu. Kwao they have to pull up their socks. ASEC hata kuja kinyonge, kwa sababu anaamini kwamba Simba katika mechi 4 hajapata matokeo, mashabiki hawako nao pamoja.
wana watu wao pia.
Kwa hiyo mimi naenda kujaribu kudistort na kuwamaliza kabisa, na kama atapoteza I say
Pale pale unaenda
Na unahisi Raymond kama
hivi Hashimu tuti chuma mbili amepigwa kwa Mkapa.
tungekuwa na ule utamaduni wa kwenda kuwapokea wageni, unahisi Yanga angekuwa nyuma kwenye hili jambo la kwenda kuwapokea
Haya,
ila katika
ASEC?
kwa wanavyotamani kuwakera wangeenda
kitu ambacho mimi nina kuanzia leo nitaenda kutumia nguvu zaidi ni kupiga magoti kumwomba Mungu ile mechi Simba ipate matokeo.
Simba asipoteze, yani inatakiwa
Kwa sababu yani just imagine hali ambayo itakayokuwa. Yani baada tu ya zile goli 5 mambo yakapanganyika. Ilivyokuja sare tena ya Namungo ndio mama yangu.
mashabiki wakawavamia wachezaji kwamba jamani sijui nini, maneno yakawa mengi. Sasa Hashim ASEC anakuja anashinda
Alafu ije
Anapata matokeo.
chuma mbili, sio anashinda tu kwa kubahatisha, anashinda chuma mbili plus,
Na hata ukiangalia mechi ambayo walizokutana ASEC na Simba waliwapa homework nzuri sana, kwa sababu ukiangalia kwamba zilikuwa ni mechi tough sana kwa upande wao.
sio za kipolepole.
Na sasa hivi ukiangalia kwa asilimia kubwa ASEC inawezekana isiwe na wachezaji wengi wenye majina makubwa, ila washajua kwamba tukicheza vizuri kwenye hii michuano ya klabu bingwa ni nafasi sisi za kutoboa kwenda kwenye mataifa mengine.
Yeah.
Ukiangalia kwa misimu hivi karibuni ASEC wameuza wachezaji wao wengi sana. Ukiangalia kina Zouzoua Pakoma, Aziz Ki,
Lakini pia huwa wanajua jinsi ya kuwa replace.
yao, yeah, of course Mohamed ambaye yupo Algeria kule, Zaglani yule alikuwa kiungo ambaye Yanga naye pia alikuwa anamtaka, na baadhi ya wachezaji wao kina Obi Miklamo, hao wote ni wachezaji ambao Konate, hao ni wachezaji kama 6 ambao wametoka kwenye misimu miwili ya hivi karibuni.
Lakini kuna Konate yuko ligi ya Australia.
Kwa hiyo sasa hivi inawezekana hawana ligi nzuri kwao kule Ivory Coast, lakini wanachojaribu zaidi ni kuonyesha kwa upande wa hii michuano, kwa sababu hizi ndo platform nzuri.
Mimi nakwambia Juma, Mungu ni wa wote. Na Mungu hawezi akakubali mtu mmoja awe anateseka kila siku.
Na press ya juzi ya Bwana Sven alizungumza kwamba yuko tayari kuweza kurejea kwenye upande wa kikosi cha Simba, na alikuwa anafafanua kwamba kwa nini kwenye hizi timu mbili kati ya Morocco na Nigeria na Algeria kwamba hajakaa kwa muda mrefu zaidi. Anasema mkataba wake na Wydad Casablanca ulikuwa tu ni kwa ajili ya kwenda kuchukua ubingwa wa klabu bingwa. Kwa ina maana kama angefanikiwa tungemuona pia hata kwenye upande wa msimu huu.
Okay.
Kwa baada ya kushindikana kuweza kuchukua ubingwa na project yake ikawa imefeli.
Kwa hiyo hapo hapo ikawa imeishia.
Lakini alivyoenda kule nchini Algeria, anasema kilichomuondoa zaidi ni uongozi kumuingilia kwenye maamuzi. Sasa
Yale yale.
Sasa hivi mbona tufasi watoto?
alichokizungumza hicho anavyokuja huku pia ni kitu ambacho kinachozungumzwa vile vile kwamba hata makocha ambao wameondoka bado walikuwa wanaingiliwa sehemu ya majukumu yake. Kwa hiyo tusubiri kuona itakuwa vipi.
Yeah, Mwanaspoti leo hii wameandika Gamondi Mafia kinoma, awazidi akili wa Algeria kwao, Skudu atuma message Yanga. Sawa, lakini
Skudu ametuma message gani?
Skudu ametuma message Yanga. Hapo wameandika mzee wa Shibobo, winga huyo aliyesajiliwa kutoka Marumo anasifika kwa soka la Shibobo.
Yaani
Basi
Yupo fiti.
Yanga anacheza Shibobo bwana.
Yaani message
Yanga anacheza Shibobo.
Skudu.
Yaani sasa si ni mchezaji wa Yanga. Yaani Skudu mwenyewe kichwani kwake anajua kwamba mimi nimekuja Yanga kutoa burudani, sijaja kucheza mpira wa miguu.
Na ukiangalia anachosema
Ye mwenyewe analijua na anajua kabisa msimu ukiisha watu hawana muda.
na bado kuna vita kubwa. Of course katuma ujumbe kwamba kuelekea kwenye mechi yao dhidi ya CR Belouizdad, si ndio? Anaamini kwamba mafanikio aliyopata Yanga msimu uliopita
Aliyoyapata yeye.
Yanga.
Aliyopata
kajumuisha pia, kwa sababu sipo ndani ya taasisi, kwa lazima aseme kwamba msimu uliopita tulipata mafanikio, tulicheza
Yeah.
Lakini hata Marumo haikuishia nafasi mbaya, ilifika nilikuwa ni robo sijui nusu msimu uliopita,
fainali ya nusu fainali. Nusu fainali. Kwa hiyo ukiangalia kwamba anaamini pia malengo ya msimu huu yatakuwa makubwa zaidi kuliko msimu uliopita, na anachokiomba sasa hivi yuko fiti, anahitaji zaidi kuweza kupatiwa muda wa kucheza kwenye upande wa kikosi cha Yanga, ambapo sasa pia Faridi Musa naye amepona, naye amesema sasa hivi yuko fiti, anahitaji muda wa kufanyaje, na
ambao muda huo haupo.
Wapambane tu.
wote wanacheza position moja hiyo hiyo.
Wapambane, wapambane. Mwenye kisu kikali ndo atakayekula nyama.
Wote hawachezi pale.
Muda bado, lakini
Okay, Nabi Svani, kiboko yenu anakuja. Mabosi waanika kila kitu, wahesabu saa tu. Wameandika hivyo.
Tulizungumza hapa Simba, yani kocha atakayekuja Mungu ndo anatakiwa amuongoze huyo kocha kufanya vizuri. Mungu asipoingilia hili jambo kati, hamna kitu ambacho kinawezekana ndani ya klabu ya Simba.
Hakuna kinachowezekana.
Viongozi mimi naamini kwamba ifike hatua wawe serious kabisa, kwa sababu kama ukiangalia juzi kilichoenda kwenda kufanyika kwenye press, imeitishwa press, watu wanatambulisha WhatsApp.
Hebu tumkumbushe Juma.
Leo pia imechukuliwa hiyo tuzo, kakabidhiwa afisa habari, anaambiwa ipitishe kila mtaa.
Basi just
Kwa ina maana inabidi wa focus sana.
Inaenda kupitisha kila mtaa.
anapitisha kila, pia atapitia kwenye kila matawi,
Wameposti kwenye page
Hakuna
kwenye kila matawi.
kwamba kila mtaa tuzo inabidi, kila mwanachama inabidi aione ile tuzo
namna hiyo, yani hiyo ndio namna pekee ambayo ataweza kuwa convince mashabiki waende uwanjani.
Alafu ubaya ni kwamba sisi mashabiki pamoja na Watanzania huwa ni kwamba huwa tunalalamika sana, lakini tukiuziwa kitu cha, yani mfano hiki kitu wakituuzia kwamba okay, twendeni tukaiangalia hiyo tuzo, watu watabai kama ile ya Cesar Manzoki.
kwamba bwana, hii ndio tuzo yetu.
Mimi nikishinda nitamleta Manzoki, watu shangwe. Sasa hivi baada ya kufungwa tano unakuja kujiuliza Cesar yuko wapi, lakini huko kote alikuwa ulizwi Cesar yuko wapi.
Hakuna.
Watanzania tuna ile yani tumejidhihirisha kwamba sisi ni watu ambao tunataka quick fix ya kwenye kila tatizo, kwamba okay tulipoteza, haya na sisi wao wamebandika mabango na sisi basi tushangilie tuzo, of which ukija in details sio akikuwa kitu sahihi, kwa sababu kuna mambo makubwa sana ambayo klabu ya Simba inahitaji kuyafanya.
Kama kuzindua WhatsApp.
Ndio maana nakwambia mpira wetu Justa, mpira wetu tumesema tunaimba modern football, ila vichwani kwetu tunasema okay Watanzania, yani viongozi wanachukulia Watanzania ni kama watu wa kawaida sana, yani hawana uelewa mkubwa na mpira wa miguu, of which
Sport Extra.
Sasa kama hapo umeona kwa
kitu kinabadilika, of which as time flies kitu kinabadilika. Watanzania sasa hivi wana uelewa mkubwa sana wa mpira.
Okay. Sport Extra leo ameandika kiungo wa kazi ngumu ashusha pressure Simba. Kiungo wa kazi ngumu ashusha pressure Simba.
Kazi ngumu pale, kuna Punda, kuna Putini, wale ndo kazi ngumu, au kuna mwingine?
Punda na Putin.
Ticha yupo pia
Yule sio kazi ngumu, yule ni rahisishie mchezo, yule mgawaji, ila kazi ngumu ndio maana kuna Punda na
mgawaji.
Na Putin.
Putini.
Simba anasema Sven jeshi la mtu mmoja. Simba wanazungumza hivyo, lakini Simba itaingia ASEC dakika 90 na siku 8 kabla ya kuivaa Belouizdad, Yanga wavamia Algeria. Bosi aapa watawashangaza Waarabu kwao, lakini mchambuzi wa video aongoza umafia. Ni mwezi huu Novemba 24 au uchambuzi wa video.
Ana wiki ya pili sasa hivi.
Yeah, Karir Ben Yusuf
Ameenda kule kwa ajili ya kwenda kuwasoma zaidi Belouizdad kwamba wanacheza vipi, namna gani ya kwenda kuwakabili. Nadhani ni kitu kizuri ambacho tunatakiwa sasa hivi tuanze kukiamini zaidi. Raymond amezungumza kitu kimoja kwamba viongozi wanajaribu sana kucheza na akili za mashabiki, kitu ambacho mashabiki sasa hivi wanaona vitu vingi sana ulimwenguni. Kwa hiyo wanaamini sasa hivi kupitia kwenye upande wa sayansi ya mpira.
ya mpira.
Yaani hakuna shabiki ambaye atamuona mchezaji kaingia na ilizi uwanjani akalifurahia, kitu ambacho hatuamini sasa hivi kwenye hao. Sisi tunaamini kwenye uwezo. Wachezaji 11 wa 11, ina maana kwenye quality mara nyingi ndio huwa anaenda zaidi kwenda kufanyaje, kwenda kuamini matokeo. Kwa hiyo Yanga walichokifanya, hawajatanguliza mtu kwa ajili ya kwenda kuangalia hoteli ziko vipi, ila wamemtanguliza mtu kwa ajili ya kwenda kuangalia kwamba timu pinzani, of course, lakini wa kwanza kutangulia ni huyo ambaye kwa ajili ya kwenda
Hamna, unatanguliza kuhakikisha unamaliza kila kitu.
Karir Ben Yusuf.
kuwasoma na
Vingine vinatangazwa Juma, unataka uwekewe kwamba tumetanguliza kweli?
Lakini pia umezungumza hapo kwamba Simba wana dakika 90 dhidi ya ASEC, of which Daniel Cadena pamoja na Suleiman Matola Bwana Sele wameamua kuomba mechi ya kirafiki, yani wanatamani kuwa na mchezo wa kirafiki kabla ya kukutana na ASEC, of which unaweza ukaelewa kwa sababu bado sidhani kama kuna chemistry ambao au mbinu ambazo wao wameziimplement ndani ya wachezaji na wanahisi zinaenda kufanya kazi, na hichi kitu inazidi kunichanganya zaidi.
Raymond,
Ina maana hao wanaweza kuwepo hata kabla kocha, hata kocha akiwepo, ina maana hao ndo watasimama kama main figures kwenye timu kwamba okay, wewe kocha mkuu umekuja, ila sasa subiri wewe, baada ya huu mchezo ndo utaanza kuimplement mbinu zake. Hicho ndio kitu ambacho kinanipa mashaka.
yani shida iko sehemu moja, si ndio? Mnaomba mchezo wa kirafiki, Manula hayupo, yupo timu ya taifa. Alisalum ndo hajaitwa, si ndio?
Alisalum hajaitwa, ina maana Ayubu yupo,
Alisalum yupo, yupo, si ndio? Lakini inawezekana kwenye mechi ijayo ya Manula akawepo golini
Hussein yupo.
Kweli.
dhidi ya ASEC. Amini hilo.
Wewe unahisi inawezekana?
Henock Inonga kitasa cha pale hayupo, yupo timu ya taifa ya Kongo.
Hivi Sheikh ameitwa timu ya taifa?
Hajaitwa. Mzamiru Yassin hayupo, yupo timu ya taifa. Chama hayupo, yupo timu ya taifa. Saido yuko timu ya taifa, si ndio? Ina maana almost una wachezaji kama watano mpaka sita ambao wapo kwenye upande wa kikosi cha kwanza.
Hivi hiyo mechi ya kirafiki na yenyewe wakafungwa inakuwaje?
Tutapata matokeo tuone. Wamesema weekend hii
Haya, yaani kuna vitu visitokee, tumuombe tu Mungu visitokee, kwa sababu ushaiona caretaker anafukuzwa.
kuna barua ilikuwa na trend jana, hujaiona ile? Chuo cha Dodoma
Kuna chuo, kuna shule ya Dodoma imeomba mechi ya kirafiki na klabu ya Simba. Yaani wakati huu ili waweze kujipima kuiandaa Simba na mchezo dhidi ya ASEC. Kuna shule moja iko Dodoma imetuma barua inaomba mchezo wa kirafiki.
toka tarehe 13 hivyo
Bwana we. Bwana, sasa sisi naomba tumalize hivi kwenye gia yetu ya kwanza leo hii, lakini niwaendelee kuwakumbusha tu kama yule kiongozi alivyofanya, naomba na mimi nifanye hivyo.
Alright.
Timu yenu ilicheza vizuri
alivyogeuka.
Yacheza vizuri.
kuliko Al Ahly na Mamelodi.
Mungu, sema Mungu.
Bwana we.
Acheni aitwe Mungu.
Tumalize tumalize. Sisi tunaelekea kwenye gia namba 2 sasa hivi kuangalia ambayo yamejiri kwenye ungwe la kimataifa. Yes, tunaipull gia namba 2 tukiwa bado tuko sambamba kabisa na PMBet ambapo promotion ya Royal Win inaendelea. Huku ni magari tunaendelea kutoka. Nissan Dualis zinazidi kutoka, lakini Toyota IST nazo pia zinatoka kwa wingi, vile vile simu janja za mkononi nazo pia zinaendelea kutoka. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya sasa hivi ni kuinda chap chap kwenye website ya PMBet, www.pmbet.co.tz. Hivi imeandikwa hapa?
Yeah, hapa imeandikwa Playmaster.
Hapa haijaandikwa. Hapa imeandikwa Playmaster. Kwa hiyo ukiingia kwenye hiyo website moja kwa moja ukishajiunga unaingia kwenye mchezo wowote wa kasino. Kwanza unaweka pesa. Hapo ukishaweka pesa ndio unaenda kwenye mchezo wowote wa kasino. Unapofanya spin moja ikakatwa shilingi 500 pale, basi wewe moja kwa moja unakuwa umeingia kwenye draw ya kushindania hizi zawadi. Na mwingine anaweza akawa anafikiria 500 yani ndio kiwango cha mwisho, yani 500 ndio kiwango cha chini.
Yeah.
Kwa hiyo ukiweka 500, ukiweka 1000, ukiweka 10,000, ukiweka 20,000, ni wewe tu.
Kuna watu wanatia hadi 190,000.
Kwa ile ukiweka ile 20,000 na gawanyo gawanyo kwenye 500 500 nyingi. Ndio maana tunasema Yule anayecheza mara nyingi zaidi anakuwa kwenye nafasi kubwa zaidi ya kushinda.
Ndio anapata nafasi kubwa zaidi.
Kwa ni wewe, maisha ni kuchagua. Kuna Nissan Dualis inakusubiri, kuna Toyota IST, kuna simu pia zinakungojea wewe. Moja kwa moja basi tuangalie ambayo ameandikwa kwenye kurasa za magazeti nyuma ya nini. Mwanaspoti leo amesema asa itakuwaje? Asa itakuwaje?
Itakuwa mbaya sana kama kinachosemekana au kinachotakinikana kufanyika ndani ya klabu ya Chelsea kitafanyika kweli, deduction of points, yani kukatwa points kwa klabu ya Chelsea.
Kuna picha imewekwa hapa ya mtu mzima.
Roman Abramovich, bosi wa Kilasia, mkombozi ambaye aliikomboa Chelsea mwaka 2004 mpaka
Mkombozi, yani alikuwa Yeah.
Kocha mate
mwaka 2022 kama sikosei, kama 21, ambapo bosi Todd Boehly Marekani huyo akaja ya kutokana na vitu vya hivi na hivi,
22 akatolewa kwa fitina pia.
Kwa sababu alikuwa anaonekana kusapoti Russia kwenye kipindi kile cha kivita.
akaja ya masuala ya kivita nini na nini, akaja kuingia bosi Todd Boehly, lakini madhambi yalifanyika tayari, inasemekana kumradhi, inasemekana madhambi yalifanyika na Roman Abramovich ndani ya klabu ya Chelsea, of which alikuwa anatumia pesa ambazo hazipatikani kutokana na mapato ya klabu, yani anatumia funds ambazo ziko nje ya klabu, of which alikuwa anatumia makampuni yake binafsi, yani kama Mo, yani anatoa, yani
Yaani kama Mo vile anavyofanya. Nini?
anatoa hela zake mfukoni kuweka katika club, of which huko kwa wenzetu ICT, wenzetu najua hawana wafadhili wa vilabu, wana wamiliki wa klabu na wawekezaji wa klabu, of which sisi kwetu tuna wafadhili.
Hairuhusiwi.
Ndio maana wakina Mo unaona hivyo kesi haziwakuti wafadhili wa vilabu, of which huko haviruhusiwi. Kwa hiyo Roman Abramovich inasemekana kuna baadhi ya sajili ambazo alizifanya kupitia kampuni zake binafsi, sajili kama za kina Willian, lakini pia Samuel Eto'o Fils wakiwa wanatoa za Makachikala. Inasemekana walisajiliwa ndani ya Chelsea, lakini pesa ambazo zililipwa katika kuenda katika klabu ya Azam Makachikala zilitoka katika moja ya kampuni ya bwana Roman Abramovich, ambao kuna kampuni moja inaitwa Carbonell Holdings. Lakini pia wakati anasajiliwa kocha Antonio Conte, inasemekana wakili wake alipokea fedha pia, yani ule mkataba ambao alipewa kocha pia kutoka ndani ya klabu, ile mishahara na ule mkataba length ile ilikuwa ni paundi milioni 9.6, ilitoka pia katika moja kati ya mifuko ya kampuni ya bwana Roman Abramovich. Lakini pia sajili ya Bertrand Traore inasemekana pia ilitoka katika mfuko binafsi. Kwa hiyo unaweza kuona ni kwa kiasi gani Roman Abramovich inasemekana alikuwa anajaribu kukwepa hasara ndani ya klabu, kwa sababu unaweza kusajili mchezaji kwa flop, lakini pia budget haijaribu kwenda off budget ya timu, ndio maana unaweza kuona alikuwa anatumia hivyo. Lakini pia amehojiwa mtu wa masuala ya kifedha ya nchini England ambaye anaitwa Bwana Kilian, ambaye pia amewahi kuandika kitabu kinaitwa The Price of Football. Amesema kwamba kama Chelsea itapatikana na hatia, yani hukumu yao kubwa ni kukata point, lakini kuna ile ya kusema okay, tupeni fedha, lakini wao wanapendelea zaidi kukata point kwa sababu hiyo ndo inauma zaidi, kwa sababu vilabu kama Chelsea ukiambia toa, kwa sababu kuna msimu walipigwa fine ya paundi milioni 8 walilipa, yani in a quick, yani at ease.
Yaani chap tu.
Ndio maana nasema wao wanapendelea
Na sio kufungiwa pia kusajili pia.
zaidi kufanya kitu ambacho kitawauma na kitakuwa fundisho kwa wengine. Kwa kama Chelsea ambao mpaka sasa hivi iko nafasi ya 10, ina pointi 16 katika michezo yake 12, itakatwa point I say. Ndio maana Mwanaspoti akakuuliza sasa itakuwaje? Sababu ikikatwa point hata 3 tu sasa hivi ina maana
Na
Tayari
inashuka nafasi ya 15,
inashuka chini.
umeshuka.
16, 17.
Na Chelsea walikuwa haki kufanya vile kwa sababu aina ya sajili ambazo Raymond amezungumza hapo, walikuwa wanatumia nguvu kubwa sana. Ukiangalia mfano usajili wa Michael Obi, si ndio, kutoka Mikel Obi kutoka United kwenda Chelsea, mchezaji kashapiga mpaka na picha huko United.
Mikel Obi.
Kwa kilichofanyika walimdabo mzigo, wakamhamisha akaenda wapi? Akaenda Chelsea. The same pia hata na usajili wa Willian naye pia. Mpaka dakika za mwisho Willian wakati anapanda ndege anaenda kutua White Hart Lane Spurs pale. Kwa hiyo kilichofanyika kwamba walimdabo pia mzigo, ndege ikageuzwa ikaenda kwenye viwanja vya Chelsea. Kwa hiyo ukiangalia ni kwamba walikuwa wanatumia mzigo mwingi sana kuhakikisha kwamba anaenda kupata quality ya wachezaji ambao nadhani walikuwa wanaamua kwenye upande wa matokeo yao. Lakini tunasalia pale pale tu. Chelsea inawezekana pia wamekosa watu wazuri wa kubalance vitabu. Raymond kuna siku ushawahi kuniambia kwamba hakuna watu wajanja kama watu wanaotoka kwenye upande wa klabu ya Real Madrid. Inawezekana ukawakuta na kadhia fulani, lakini namna ambavyo Na Man City pia.
Even Man City. Every time Man City wana escape hizi
Madrid na Man City.
Man City msimu
kesi,
Sasa Man City unajua waendage ile big, wanaendaga tinti, lakini Madrid unaweza kutoa dirisha moja akatoa hata paundi milioni 100 mara mbili, alafu safi.
uliopita tulikuwa tuna hatihati ya kukatwa pointi. Na wakienda kwenda kubalance kwenye vitabu vyao unaona
unakuta iko fresh.
Mzigo upo clear.
majukumu yako fresh kama kawaida. Msimu uliopita Man City alikuwa na hatihati ya kukatwa pointi 15 kama mnakumbuka, lakini mwisho wa siku ngoma imeisha na akachukua ubingwa.
Walimwajiri wakili ambaye alikuwa ana represent mtu wa government ya England kabisa.
Kama hiyo msimu uliopita mimi ndo nikajua Man City safari
Aka oya.
Bye bye.
hii wamekamatwa we.
Lakini bwana Khaldoon, moja kati ya kazi nzuri ambayo anaifanya, ambayo ni mwenyekiti ya klabu ya Manchester City, I say, katika kubalance books na kuhaya watu sahihi kwa wakati sahihi, aliingia mfukoni kumwajiri mtu ambaye kulipata tu saa lake moja I say ni zaidi ya milioni 300 za Kitanzania, kulipata saa lake moja kusimamia kesi yake. Kwa hiyo unaweza ukaona ni kesi gani walichukulia serious. Na vilabu vingine hivi I say, Chelsea kwangu natumai, namuomba Mungu kisiwakute kinachoenda kuwakuta, at least wapewe pesa, kwa sababu itavunja taswira ambayo Mauricio Pochettino anajaribu kuicreate.
Yeah. Kwa hiyo sasa let's say wanapigwa faini ya pesa. Na nani sasa anatakiwa kuilipa hii faini?
Kwa sababu kwenye pointi ni club.
Klabu inatolewa kwenye mfuko wa klabu, sio atoe Boss Mills Todd Boehly, inatolewa katika
Yeah.
Inatolewa kwenye mfuko wa club.
mfuko wa klabu ya
Na kwenye vifungu vya kukata pointi na maana pointi 15 ndo waga zinaanzia kukatwa pale. Chelsea wana pointi 16.
16.
Kwa maana zikatwa pointi 15 atabakiwa na pointi 1.
Wanabakia pointi 1.
Kwa hiyo anakuwa chini ya Luton.
Washashuka tayari.
Mungu epusha, Mungu epusha vilabu hivi.
Sawa bwana, gazeti la Sport Extra leo hii limeandika Man City yaweka rekodi ya mapato wambao hapo sasa.
Yeah, so kwamba wamevunja tu ile kodi ile ya kuchukua treble. Manchester United ilikuwa ndo klabu ya kwanza kutoa treble katika vilabu vinavyotoka Uingereza msimu wa 99.
Yeah.
Manchester City imekuja kukifanya hicho msimu uliopita, msimu wa 2022 23, 21 22, 21 22 wamekuja kufanya na wamewaletea zengwe sana Manchester United.
21, 22.
Manchester United wanasema oh, sisi sasa hivi wamebaki sisi ndio tulikuwa wa kwanza kukifanya. Kwenye swala la mapato, Manchester United pamoja na performance ilikuwa mbaya, lakini ilikuwa inasemekana na ilikuwa inaonekana ni vilabu ambavyo bado vina watu wazuri kwenye fedha ambao bado ilikuwa inaviletea vilabu fedha ya kutosha. Lakini sasa hivi Manchester City haijaishia kuipiku tu kwenye treble, kwenye kucheza vizuri. Sasa hivi inaenda hadi sehemu ambayo hadi wakina Glazers wenyewe inawauma, sehemu ya mapato. Wakina Glazers wamekuwa wakilaumiwa kwamba wao ni watu wa mtei peke yake, na sasa hivi Manchester City iko juu zaidi ya Manchester United kwenye swala la kuingiza mapato. Hii ni wimbo ambao pale jiji la Manchester sasa hivi ukienda, yani pamechafuka, yani baada ya taarifa kutoka isee,
Amechafuka.
Na mabango hajaweka.
mabango si wanasubiria swala la Sir Jim. Jim si anatarajiwa kupewa asilimia kadhaa ya klabu, na kitu ambacho wamecheza kwa akili, wamwambia Jim, wewe jitangaze kwamba umesema tukikupa klabu Januari una mtei wa kutosha kumpa Ten Hag asajili. Ndio kitu ambacho anajaribu kubalance.
Aha.
Sasa hii distortion ambayo imetokea jana kwamba Manchester City ameipita Manchester United kimapato, jiji la Manchester sasa hivi utasikia Glazers out. Yaani muda punde si punde, na ni kitu ambacho hakitakiniki kwa sababu jiji la Manchester limegawanyika.
Yeah.
Wanasema kuna Manchester is blue moon, kuna wanaosema red, lakini kwa sasa hivi ukiangalia in reality Manchester ni blue moon.
Blue na huko Manchester is red, yeah. Wote.
Yaani kwa yani anayefanya vizuri zaidi.
Yeah.
So in terms of performance, in terms of trophies, in terms of mapato ni Manchester City, lakini wenye mashabiki wengi ni Manchester United.
Yeah. Ni Manchester United.
Aliwahi kuzungumza Facundo Pellistri, winga wa Paraguay ambaye ni winga wa Manchester United, alisema sisi, mimi na girlfriend wangu huwa tunafanyaga challenge ikifika muda. Yaani tunaenda mtaani kutafuta shabiki wa Manchester City. Kwamba wewe tukikuta wewe ni shabiki wa Manchester City tunakupa hela. Mashabiki wa Manchester City ni wachache sana ndani ya jiji la Manchester kiasi hicho, lakini kwa hizi inavyoendelea
Umesema mashabiki wa Manchester City ni wachache sana.
ni wachache sana. Justa, hapana, ni wachache sana, ni wachache sana. Kwa ila hichi kinachoendelea sasa hivi Manchester City SA inazidi kujikusanyia watu kizazi baada ya kizazi, hadi Tanzania sasa hivi wana watu.
Yeah. Sawa, Sport Extra kaandika pia Brazil wapiga mashuti 81 wafunga mabao 9. Na Neville anasema Arsenal itashinda Premier, lakini nini? Sijui Gary Neville amesema nini.
Neymar naye kaumia miezi mingapi? 9 10.
Achana naye yule kaka.
Shughuli imeshaisha hiyo.
Neymar shughuli imeisha. Tusubiri wengine
Acha tu watu wakusanye pesa basi za Uarabuni huko maisha mengine.
Yaani katika watu ambao one of the talents, pure talents.
Na hata timu wakati imemsajili bado pia haijapata faida yake. Neymar sidhani kama amecheza hata kama mechi 5. Yaani tangu asajiliwe.
Na ukiangalia mkataba aliopewa Nataka private jet, nataka gari ambayo ipo muda wote naweza nikatumia, nataka nyumba yenye swimming pool 3, nataka familia yangu sijui, yani na babake ni afu ujanja baba wa Neymar ndo wakala wake.
Ni mkataba mzito sana. Ndo wakala wake.
Yaani vile vitu unajua tunavyovitaka hivi mwenyewe na enjoy at first hand.
Koma, bwana. Sawa.
Timu imeingia hasara.
Timu imeingia sana.
Imeingia hasara. Mchezaji mkubwa kama jinsi mnavyomhendo, alafu mwisho wa siku unaona kama yalotokea kwa Carlinhos.
Afu za ndani
Carlinhos alikataa mpaka chakula cha kambi, wakamletea mpishi kutoka kwa Angola, lakini bado shughuli hakuna.
shughuli hamna. Za ndani just nakupa hii pamoja na mtazamaji wa PMTV. Inasemekana za ndani kabisa kutoka UEFA, inasemekana UEFA wanafikiria kuingiza klabu ya Al Nassr katika michuano ya UEFA ya msimu 2024-25 kwa sababu inasemekana katika vilabu ambavyo vina wafuasi wengi duniani Al Nassr ni moja kati ya vilabu hivyo. Na hicho ndio kigezo ambacho kinaweza kikatumika kubend some of the rules ili kuhakikisha Al Nassr inacheza michuano ya UEFA Champions League msimu uliopita.
Waseme tu Ronaldo basi.
Wao wamesema klabu ina mvuto na ina wafuasi wengi.
Waseme tu Ronaldo acheze basi. Ndio hivyo.
Na kama kitafanyika hivi, power ambayo Ronaldo atakuwa amempa kwenye mpira wa miguu na generation atavyokuwa inahadisia, mimi ndo nimeitoa Saudi Arabia kuipeleka katika map, kwa sababu yeye anaamini kwamba yeye ni moja kati ya watu ambao wameinfluence wachezaji wengi kucheza ligi ya Saudi, lakini pia akisababisha timu ya Al Nassr kwenda kucheza UEFA, Ronaldo hata akisema anataka nini kule wanampa.
Wasisumbuke. Yeah. Which is true.
Swali kwa watazamaji, Al Nassr watakubali yale matangazo ya UEFA?
Bwana we.
Hiyo ndo changamoto.
Bwana we.
Kwa hichi kinachotokea, watu wanabendi sheria kaka.
Watayakubali?
We, so
Subiri.
Waarabu wamesha.
Waarabu
imani ni
Unakumbuka kombe la dunia?
na kombe la dunia mtungi ulikuwa utumiki, lakini mdhamini wa kombe la dunia alikuwa ni nani? Budweiser. Mdhamini mkuu na watu wanaingia na Budweiser uwanjani.
Mabango yalikuwepo. Subiri tuone.
Swala sijui la jinsia moja, watu bado walienda na kapo zao za jinsia moja.
Tusubiri tuone. Bwana, sisi tumemaliza hivi Sports Gear leo hii. Raymond, tunakupataje duniani?
ASAP_Raymo.
Juma.
Juma_Shaban 95.
Mimi pia tunapata kwa M Just Julius, pia mtatupata kwa PMTV TZ kwenye mitandao yetu yote ya kijamii. Endelea kusubscribe YouTube channel yetu, lakini kujiunga pia na PMBet kwa website www.pmbet.co.tz. Tutakutana tena hapa kesho.
Royal Sports, zawadi za kila wiki, simu janja, pikipiki na zawadi kubwa ya Toyota IST mwisho wa promotion hii.